Serikali kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania inatarajia kutumia bilioni 2.5 katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, ikiwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha watu wenye mahitaji maalum wanapata elimu inayostahiki. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea wakati wa kukabidhi msaada wa shilingi milioni 5 na kompyuta maalum kwa watu wasioona kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka wa tatu anayesoma stashahada ya mawasiliano ya umma Benedicto Msigwa, ambaye alipata ulemavu huo akiwa mwaka wa pili, meneja mahusiano Mamlaka ya Elimu Tanzania Silvia Lupembe amesema tangu kuanzishwa kwa kitengo cha kusaidia makundi maalum katika mamlaka hiyo wamefanikiwa kufanikisha miradi 140 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5, ambapo kwa mwaka huu kiwango kimeongezeka mpaka kufikia bilioni 2.5 ili kupanua wigo kwa kuwafikia wahitaji wengi zaidi.
Mwaka jana tu peke yake tumetumia takriban milioni 400 kufadhili miradi mbalimbali ambayo inawawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum, hasa wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kuweza kupata vifaa vya kuweza kusaidia kujifunza na kujifunzia, na vile vile vifaa saidizi kwa ajili yao. Na niseme tu kwamba katika hilo tukaona basi hebu tuendelee na utekelezaji wetu kwa kuona kwamba Benedetta anapata kifaa ambacho kitamwezesha kujifunza.
Kwa upande wake mwanafunzi Benedetta Msigwa amesema kupata msaada huo kumemletea faraja kwa watu wenye ulemavu, huku naibu makamu mkuu wa chuo cha Mzumbe Profesa Josephat Itika amesema tangu mwaka 2015 chuo hicho kilipitisha sera ya kusaidia kila mwenye ulemavu chuoni hapo ili kutoa nafasi kwa Watanzania kupata elimu stahiki.
Dhati kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kuweza nao kuguswa na kuonyesha support kuweza kunisaidia mpaka sasa ambapo leo naweza pia kupata hiki kifaa cha kujifunzia kusoma. Kwa ni shukrani zangu za dhati sana. Pia kuna wanafunzi ambao wanaishi mazingira magumu na wanahitaji support ili kuweza kufikia ndoto zao, kwa sababu pia wengine wanakuta wamekumbana na hii hali wakiwa wakubwa, kwa wanahitaji kusoma braille na kuendelea na masomo yao.
Mwaka jana tulipitisha sera yetu kuhusu watu wasio na watu wenye ulemavu, na katika ile sera tunasema kwamba ni wajibu wa chuo kuhakikisha kwamba kila mtu yeyote mwenye ulemavu wa aina yoyote ile anapata nafasi katika programu yote ile inayotolewa chuo Kikuu Mzumbe.
Tunapokuwa tumekuwa facilitated, tunaweza tukafanya na tukaonyesha vipaji ambavyo tumejaliwa kwa tofauti tofauti, sawa na watu wasio na ulemavu waliojaliwa. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukaikwamua nchi yetu katika vikwazo mbalimbali, kama ambavyo tayari kupitia Benedetta jamii imeona kwamba kumbe sisi kwa sisi wa Tanzania tunaweza kusaidiana.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Mingele wa Channel 10.